Yusufu alijaa nguvu ya Mungu akaubadilisha ulimwengu. Hata aliposingiziwa na kesi ya kubaka akapelekwa gerezani kwa sababu alijaa nguvu ya Mungu, na Mungu alimtokea gerezani. Yusufu yule yule aliyekuwa mtumwa kwa Potifa Farao akawa waziri mkuu. Wewe na mimi tukijaa nguvu ya Mungu tutaubadilisha ulimwengu. Tafadhali, naamini umesikia ujumbe huu mchana wa leo. Tukijaa nguvu ya Mungu tutaubadilisha ulimwengu, kama Petro mtume, kama Martin Luther, kama kina Moses Kolola na wengine waliolala, mashujaa wetu wa imani. Ndugu, wewe na mimi mchana wa leo tukijaa nguvu ya Mungu tutaubadilisha ulimwengu. Isilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Chanzo kikubwa ni kujaa nguvu ya Mungu. Usiangalie tatizo, usiangalie shida ulionayo, na kutia moyo mchana wa leo. Tia moyo mchana wa leo. Yamkini napita kwenye changamoto, napita kwenye majaribu, lakini ukijaa nguvu ya Mungu utavuka. Wataalamu wanasema hivi, nguvu ya Mungu ni kama mawimbi yanayotuvusha juu ya bahari. Ukijaa nguvu ya Mungu utaugeuza ulimwengu. Nami ni mtumishi wa Mungu, umepatana pamoja na mimi. Unapaswa kujua ukijaa Roho Mtakatifu utapindua ulimwengu. Kwa mfano tumemsoma Martin Luther, Moses Kolola, Mtume Petro pamoja na Paulo pamoja na wengine walipindua ulimwengu kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Naomba usimame, alafu tumuombe Mungu. Sina maana kwamba huna nguvu ya Mungu, natamani ujae nguvu ya Mungu ili uweze kupindua ulimwengu. Mimi niweze kujaa nguvu ya Mungu, niweze kupindua ulimwengu. Naomba usimame, mtumishi wa Mungu, tumwite Mungu. Tamani kuendelea kujaa nguvu ya Mungu. Usiridhike na kiwango ulicho nacho kwamba kinatosha. Ndugu, hakitoshi. Kiwango ulicho nacho cha ujazo wa nguvu ya Roho Mtakatifu, nisiridhike kwamba kinatosha, hakitoshi ndugu. Tamani kuendelea kujaa nguvu ya Mungu. Waliopindua ulimwengu walijaa nguvu ya Mungu. Watu ambao Mungu aliwatumia walijaa nguvu ya Mungu. Hatumtumii Mungu kwa akili ya kawaida ya kibinadamu, tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Jamani, haleluya. Tamani kujaa nguvu ya Mungu. Na ukisoma Biblia kitabu cha Yohana, Biblia inasema ukiamini maneno ya Mungu, mito na vijito vya maji vitabubujika ndani yako. Roho Mtakatifu yupo, yupo kazini, ndiye mwenye kanisa, ndiye mwenye kanisa, ndiye mwenye kanisa. Hebu tamani kujaa nguvu ya Mungu, tamani kujaa nguvu ya Mungu, tamani kuona mabadiliko katika ubinti wako, tamani kuona mabadiliko katika ujana wako, tamani kuona mabadiliko katika umama wako, tamani kuona mabadiliko katika ujana wako, tamani kuona mabadiliko katika shughuli zako, tamani kumtanguliza Roho Mtakatifu anayetusaidia. Neno la Mungu linasema tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Wangapi wanatamani kuona mabadiliko mchana wa leo? Wewe unayesema natamani kuona mabadiliko mchana wa leo, natamani kujaa nguvu ya Mungu,